Kwa majina naitwa William Ochieng, Kivumbini United coach. Derby ya Sunday tunakuja kucheza game of our wounded lion. Tuliumwa last weekend but tumejiprepare, preparation imekuwa vizuri, hatuna injury yoyote. Anajua vijana Sunday watapatia mashabiki win, mashabiki watokee kwa wingi na mambo itakuwa fit. Na believe tumetrain fit na najua si tuende kucheza na timu rahisi, tunaenda kucheza timu ngumu, but I'm sure God atatupa point tatu. Preparation imekuwa poa. So far so good. From last game mchezaji tu wawili ndo wamekuwa na shughuli moja mbili tatu za shule, but hopefully by today watakuwa wamesha resume na tutaendelea mbele. Hatuna injury, tunashukuru God hatuna injury. So tutachukulia hapo. After hiyo game ya Ubunifu tulikuja tuka recollect na tukajua mistakes zilikuwa wapi na wapi. So weekend tuna expect 3 points. Yes, pressure imekuwa cause pia opponents wetu wenye wanatufuata hawa lose pia wametupea pressure, si ati ni rahisi, but tunajua hapo mbele mambo itakuwa poa. Tumekuwa na Maxwell Obala, midfielder wetu, pia amekuwa na shida ya groin kidogo kidogo, but si noma sana cause tuko wengi, tuko na wachezaji kadhaa, tuko wengi, so hiyo replacement ya hapo katikati tuko nayo, so hatuna noma sana. Mi kitu naweza sema na I'm sure najua vijana wangu watatupea point tatu cause tumepiga derby kadhaa, tumepiga Bonde kuja tukapigwa na Ubunifu 1-0. So mi najua hii ya Mwenge vijana watajituma kabisa, hatuwezi kubali kufungiwa mtaani. Hapa hapatoki mtu. Hiyo gap inatupea pressure sana. Wachezaji wanakuwa na pressure, but tunajaribu tu neutralize, watuachie hiyo pressure. Hiyo pressure wanafaa watuachie. Hiyo pressure wanafaa watuachie au wacheze tu ball, mambo itakuwa fiti. Kwa neutralize. So tunawapea tu moral, tunawapea tu moral na psych, tunaonesha kila kitu inawezekana. Hakuna kitu ngumu. Hii ni game nyingine tu kama ya kawaida. Juu game yetu ngumu sana inakuwaga tunachezaga na Manyani, inakuwaga hard kidogo. But Mwenge pia ni opponent tujapatana na yeye, tulicheza nao pre-season pia tumewajua one or two, tunajua pale tuta neutralize. Mwenge mimi naweza waambia pia haitakuwa rahisi cause pia si tuna chase title, so itakuwa rahisi. Mungu atatuwezesha, najua tutapata point tatu. Fans na waji watokee kwa wingi, tutawapa ushindi. Last game tuliwafail kidogo, but this time watokee hapa St. Teresa's, mambo itakuwa fiti, najua tutapata point tatu na game mzuri juu yake.
Raymond Boko, captain, Kivumbini United, playing as a center back. Okay, preparation imekuwa juu kuanzia tu game 1, hakuna difference ya hii game na the other games. So we are taking it as a normal game. Ni ile tu seriousness ndio tumeongeza zaidi, na we know what we are capable of doing. Last weekend game tulikuwa away on Ubunifu. Unfortunately tulilana na tulitoka huko na 1-0, so kwetu tuwezi sema ilikuwa mbaya juu tulikuwa na chances zetu, but kuconvert ilikuwa a bit of problem, so wakapata yao wakautilize. So this week tumekuwa tukiwork on it and yeah, no, there's no pressure, hakuna pressure, tuko hapo juu. It's not our first time kukuwa number one and we deserve to be there. We know how to handle the pressure. Talents zenye tuko nazo this season ni we have young players, they know wana ile pressure ya game, actually na ndio imetusaidia kwa league, so we don't have any pressure. We tutaitake tu kama the other games vile tumekuwa tukizipiga, so kazi tu ni hiyo. So morale iko juu, morale iko juu, hata vile unaweza ona hapo nyuma kwa zoezi, morale imekuwa juu vile tuna insist kutoka game 1 tu, morale imekuwa juu tu. We have our goals this season, so lazima morale ikuwe juu, lazima tu kila mtu ajipush because we know what we are aiming for as a team and tuna work on it to achieve our goals by the end of the season. So naweza sema tu Mwenge, it's just another game kama hizi zingine, so morale kwa team imekuwa tu juu since game 1. Any message to team Mwenge? Karibuni. It's not our first time we are meeting. Tuliwapiga tournament, tulicheza nao pia friendly, so najua itakuwa show poa, tukuje tu We know, tunajua playing style zetu both teams, so kwa mafans pia tuna expect, wa expect a good match. Pia wakikuja huko wajue anaku hizi si rahisi. Nimeona pia wametuma message zao. Hapa napo hapatoki point, wajue tu hivyo itakuwa rahisi. Kwa mafans wetu vile tu wamekuwa kitu guide, vile wamekuwa kitu support home and away. Let's bring the noise, let's bring the love, let's bring the support. Tujitokeze kwa wingi. Huwa wanatupush by the way, so kuanzia game 1 mpaka saa hii naweza sema tu thanks kwa mafans pia. Wamekuwa true. So pia this weekend msituangushe, tujibebe wote tukam tutoke game.